Nini? Mada yangu nasema, kwa nini tuna ugomvi baina yetu na majini? Kwa nini majini na wanadamu wana ugomvi? Kwa mtu asiyejua nimwambie tu kwamba sisi wanadamu tuna bifu la asili na hawa majini na mashetani. Hawatokuja kutupenda majini na mashaitani mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu kuna kitu kimesababisha hawa jamaa wakaamua kuingia kwenye bifu na sisi. Moja katika jambo lilosababisha tunagombana nao, akipanda akikushika wewe anakuharibia maisha yako. Jini ana uwezo wa kuharibu maisha yako. Jini ana uwezo wa kuharibu maisha ya watoto wako. Jini ana uwezo wa kuharibu biashara zako. Jini ana uwezo wa kuharibu afya yako. Jini ana uwezo wa kuharibu bahati zako. Jini ana uwezo wa kuingia akafanya chochote. Hapa pia wanawachuoni baadhi yao walipoliangalia swala la majini, waliangalia upande mmoja na wengine wakaangalia upande wa pili. Kila kitu kina two sides. Mungu anasema wa kulla shay'in khalaqnahu zawjaini, kila kitu tumekiumba katika mbea mbili mbili. Wengine wakasema kama jini anao uwezo wa kuharibu mambo yako, basi jini pia anao uwezo wa kutengeneza mambo yako. Bahati mbaya katika mambo yanayokuja negative na positive, kila mtu anaamua kukaa upande wake. Kila mtu atakaa upande anaoutaka. Mimi sitozungumzia vipi jini anaweza kukusaidia, vipi jini anaweza kukuharibia. Sitozungumza sana hapo, ila nitazungumza kwa nini tuna tatizo baina yetu na majini. Katika hii dunia kuna viumbe kama aina nne hivi ambao walianza kuishi wenye mifano kama binadamu. Achilia mbali hao wanyama, ndege na kuku, kuna viumbe walikuwa wanaishi hapa wanaofanana maisha yao na binadamu. Wengi sisi tunajua kiumbe mmoja tu alitutangulia, nasi twajua ni majini tu, lakini sio kweli. Wako viumbe wengine wanafanana na sisi waliwahi kuishi hapa. Mmoja katika viumbe wao, kuna viumbe wanaitwa Sinnun, kuna viumbe wanaitwa Binnun, kuna viumbe wanaitwa Dinnun, kuna viumbe wanaitwa Jinnun, na kuna kiumbe anaitwa Insun ambao ndo sisi sasa, insani. Hawa Sinnun maumbile yao walikuwa wanakwato chini kama binadamu, lakini miguu yao ni kwato kama ng'ombe, kama punda. Hawa Dinnun wao maumbile yao walikuwa ni kama samaki chini, juu ni kama binadamu, wanasikia nyangumi. Alafu hawa Binnun wao maumbile yao ni kama binadamu, ukimkata upande mmoja, ukimbararua katikati, yani wao walikuwa na jicho moja, wana mguu mmoja, wana mkono mmoja, wana pua moja. Kwa hiyo binadamu ukimgawa katikati ndo unapata hao Binnun. Alafu kuna Jinnun. Jinnun sasa ndo majini ambao wao shikali zao, maumbile yao yanategemeana na kila anachokitaka, lakini asili yao wapo kama mbwa, wengine wapo wengine kama nyoka wanaotambaa, wengine wapo kama kunguni, yani itategemea na mazingira yao. Ndiyo maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza, inapofika nyakati za magharibi, mkiona mbwa weusi ama paka weusi sana au wadudu waliojaa katika nyumba zenu, msiwe haraka kuwapiga, kwa sababu mara nyingi hao wanakuwa ni majini, na jini huyu anakuwa ni ifiritu. Kuna jini anaitwa ifiritu, mida yake ni kuanzia magharibi. Ndiyo maana Mtume akaeleza pia, ikifika nyakati za magharibi, msiwatume watoto madukani, wala usimruhusu mtoto kuwa nje ya nyumba ila kwa dharura tu, kwa sababu huyu jini ifiritu kazi yake Kila anapofika magharibi anatoka kutafuta watoto wadogo na kuwavamia, kuwatengenezea maradhi ya degedege ama kuwatengenezea maradhi ya kupooza kuanzia nyakati za magharibi. Ndo Mtume akasema wazuieni watoto wenu nyakati za magharibi, wasitoke nje ya nyumba zenu kama hakuna dharura ya kufanya hivyo. Ukimwacha mtoto mpaka saa 3, saa 4 kuanzia magharibi kaondoka, kitakachotokea usimlaumu mtu, kwa sababu kuna nyakati sio nyakati zetu, ni nyakati ya viumbe wengine ambao wanatoka kujitafutia riski na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hata ukisikia mbwa kwenye nyumba yako usiku amekuja anabweka chini ya dirisha lako, mapaka wanakuja kulia, usiwe haraka kutoka na mawe kwenda kuwapiga, utapata tatizo. Kuna mmoja aliwahi kusikia paka anakera katika dirisha lake, akatoka. Yule bwana alitoka na mkuki, yeye ana mkuki kama dimi wa Masai. Alivyokwenda akamrenga vizuri yule paka, alimpiga kweli mkuki ule, mkuki baadaye ukadunda kwa paka ukamrudia mwenyewe na yeye ukamchoma. Paka alikufa na yeye akafa. Kuonyesha nini? Kuna viumbe kama hao. Wakati fulani huyu ifiritu minal jinni anapenda kujigeuza katika maumbile kama vile labda kunguni au sisimizi, wanajaa katika nyumba yako. Sisemi ukiona wadudu kwenye nyumba yako wote ni majini, hapana, lakini kuna ishara utaijua, kwa sababu moja katika ishara ya nyumba yenye hasadi ni kujaajaa wadudu kama sisimizi na wadudu wengine. Ukiona sisimizi wanakuwa wengi kwenye nyumba yako, ni ishara hiyo nyumba ina hasadi nyingi sana. Mwingine atakuta sisimizi mpaka kwenye kitanda chake. Umetoka umetandika vizuri, unakuta kuna wadudu juu ya kitanda, ni ishara kwamba nyumba yako ina hasad, na hasadi hii imeletwa na huyu jini anaitwa Ifiritu. Ifiritu minal jinni anasema, mimi ninapomuingia mtoto mdogo huwa anakwenda kukaa kwenye kifua chake. Ukiona mtoto kapata maradhi ya degedege, pale ambapo mtoto anatetemeka, basi ujue yule jini ndo anatafuta usingizi, anataka kulala. Kwa jini anapumzika, mtoto wako ndo anaanza kupata shida na matatizo. Huyu jini anaitwa Ifiritu minal jinni. Kwa nini watufanyie haya yote? Sikiliza sababu hii hapa, anaieleza wanawachuoni, wanaeleza hivi: kabla ya sisi kuumbwa kwenye hii dunia walikuweko viumbe wengine wanaishi. Wale viumbe walifanya makosa mbalimbali, Mungu akawaondoa kila kiumbe na zama zao, akawaondoa. Kiumbe ambaye alikuwepo kabla yetu, ambaye alikuwa anatawala hapa, walikuweko majini. Sasa Mungu aliwaumba majini akawapa ufalme, wakawa wanatawala. Bahati mbaya sana majini hawa walikosea jambo moja tu, kikifika kipindi cha uchaguzi. Mnaona maisha tunaishi sisi haya, majini waliishi hivi hivi. Walikuwa na wenye viti wa serikali za mitaa, walikuwa na wajumbe wa nyumba kumi, walikuwa na makadhi, walikuwa na mamufti, walikuwa na maraisi, walikuwa na wabunge. Yani maisha tunayoishi sisi ndiyo maisha ambayo majini walikuwa wanaishi kabla yetu. Sasa wao ilikuwa kipindi cha uchaguzi kikifika, kila mtu anagombea urais, yani dunia nzima kila mtu anagombea urais. Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi watu tunachagua mtu mmoja, tunampeleka mbele. Kwa mfano kama katika chama chetu tawala hiki kinachotawala sasa hivi, tunaambia bwana mitano tena kwa mama, kwa watu wengine hawachukui fomu, wanamwachia mama. Huo ndio utaratibu na inatakiwa iwe hivyo. Sasa kila mtu akigombea utawala, maana yake kuna urais hapo, mtarogana, mtapigana, mtaumizana, mtadhulumiana, kwa sababu kila mtu anataka uongozi. Ndio majini walikuwa hivyo. Na ndio maana leo mtu akipandisha majini kama anao watatu au wanne, akipandisha majini, kila jini anayekuja atajifanya yeye ndo mkubwa. Mimi ndio sharifu kutoka majabarini na mimi ndio kiongozi katika kitiki. Kila jini anapenda ukubwa. Sasa wakawa kila ukifika uchaguzi, vurugu inayofanyika, vita kubwa inafanyika, mauaji yanakuwa mengi, ardhi inakuwa inatapakaa damu. Yaani kila ukipita ni kama ukipita barabarani ukakuta ajali labda imetokea, damu zinatapakaa. Ndio kipindi cha uchaguzi kikifika, damu zinakuwa hivyo, ardhi inanyonya damu mpaka basi. Yaani ardhi inanyonya damu mpaka yenyewe ina flow. Mungu akatazama maisha yao akakasirika. Nataka niwaambie ndugu zangu, haya maisha tunaoishi sisi leo, Mungu anatuangalia tu tunavyouana. Juzi hapa sikia kuna kitoto kialbino, maskini ya Mungu, albino amekosa nini?
Watu wanakwenda wanamchukua mtoto albino, kisa wameambiwa sina waganga sina nani, kwenda kumnyofoa nyofoa, mpaka mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan limemgusa akaamrisha kabisa ifanyike dua maalum kumwombea huyu mtoto. Haya maisha tunaoishi, kwenda kuuana wenyewe kwa wenyewe, kwenda kumchukua albino, kwenda kumtesa na kumdhalilisha, haya maisha ni hatari. Mungu anatutazama. Inna rabbaka labil mirsad. Mungu anawaotelea. Unajua maana kuwaotelea? Mungu ametuwekea kama ndoano tu, anatuangalia haya tunaofanya, si kwamba hayaoni, anayaona. Siku ambayo Mungu ataamua kupitisha hukumu yake kwa haya maisha tunaoishi, ndugu zangu, tumuogope Mungu. Hakuna utajiri unaoletwa na albino. Tumwogopeni Mungu. Hawa albino ni binadamu kama sisi tu. Na kwa taarifa yako, mtu yoyote anaweza kuzaa albino. Baba unaweza kuwa rangi nyeusi, mama ukawa rangi nyeusi, mkakutana mkamtengeneza albino. Mnaweza mkaa wote wazungu, mkakutana mkamtengeneza albino. Albino ni viumbe kama viumbe wengine. Tupiganeni kwa hali na mali kuwatetea, kuwalinda, kuwathamini. Huo ndio utu. Ikitokezea kuna mtu anataka kutuonyesha kwenye albino kuna kitu atafaidika nacho, tuanze na yeye huyo mtu, tupambane na yeye. Albino ni binadamu kama wengine, hawana chochote cha faida kwako, hawana utajiri wowote. Kama wangekuwa na utajiri wao, wangapi hawana hizo hela? Kwa nini wasingepata wao kwanza? Tunadanganywa na baadhi ya waganga. Na nyinyi waganga ambao mnawadanganya watu kwenda kupata mali kupitia malbino, muogopeni Mungu. Kuna moto, kuna kiyama, kuna siku mtaulizwa na Mungu kwa haya ambayo mnayafanya. Sasa majini wakawa wanafanya zile vurugu, damu inamwagika. Mwenyezi Mungu akawaita kundi la malaika, akawaambia nendeni duniani mkawaue majini wote wote, msafishe, ila jini akikimbilia baharini mwacheni, jini akikimbilia kwenye miti mikubwa mikubwa kwenye mapango mwacheni, jini akikimbilia kwenye milima mikubwa mikubwa mwacheni, lakini kwenye tambarare hii mkawasafishe, muwaue wote. Waliteremka malaika hapa kwenye hii ardhi, vikawa vita. Sisi wakati huo hatujulikani wala dalili hatuna. Vikawa vita, pigwa sana majini, tembeza kipigo. Baadhi ya majini wakagundua ule mchezo, kwa sababu majini alikuwa na uwezo wa kwenda mbinguni kuangalia habari zetu. Unajua jini alikuwa na uwezo kabla ya kuja mtume, alikuwa jini anaruka anakwenda sehemu kunaitwa fi lauhi mahfudh, sehemu ambayo zinahifadhiwa habari zetu zako na za mwingine. Kwa walikuwa wanaweza kuangalia wakajua baada ya siku mbili kutatokea nini duniani, baada ya mwaka mmoja kutatokea nini. Kuna baadhi wakaona, waliposhuka wakawaambia wenzao, jamani, siku chache zijazo tunatembezewa mkongoto hapa, kwa hiyo tufanyeni mambo. Baadhi ya majini wakakomba mali. Zamani ilikuwa ukitembea barabarani dhahabu na almasi ndio kama unavyoona kokoto na mawe tunayoyaona leo. Yaani ukipita kwa dhahabu na almasi sio dili, unaokota unaenda kufanya mambo yako. Majini wakaamua kuzikusanya zile mali zote wakaenda kuzificha. Na ndio maana leo ukitaka almasi, ukitaka dhahabu, shekhe ufanye kazi ya ziada, majini ndio amezificha zile. Kwa hiyo kipigo kikaendelea, majini wakasafishwa. Sasa Jibrili alayhi salatu wasalam alikuwepo katika msafara. Alipokuja wakati anaendeleza kipigo, akakiona kitoto kimoja cha kijini kimelala kinalia, kichanga, mwa mwa, kinapiga kelele. Jibrili akakiokota, akakionea huruma, akamwambia Allah, hiki kitoto kichanga nakionea huruma, je, na chenyewe nikiue? Mungu akamwambia usimuue, njoo nacho huku juu mbinguni, utakilea huku. Kikabebwa kile kitoto kichanga kikapelekwa mbinguni, kikawa kinalia sana. Jibrili anamuuliza Allah, mbona analia sana? Allah anamwambia huyu anataka kunyonya. Sasa ananyonya vipi? Allah akamwambia Jibrili, nyosha vidole vyako. Akinyosha vidole vikawa vinatoa maziwa, kile kitoto kikawa kinanyonya kupitia vidole vya Jibrili mpaka kikaanza kukua. Kwa sababu kimekuwa mbinguni, kinatembea, kinaona malaika wanavyofanya ibada na chenyewe kikawa kinafanya fanya ibada. Sasa kwa sababu akili zake yeye ni za kijini na wale malaika akili zao ni za kimalaika. Sasa malaika hawajui kufanya jambo lolote mpaka Mungu awaambie. Wanaishi hivyo. Malaika hawajui chochote. Yaani unaona huyu Israeli anaitwa roho, mpaka leo hajui roho katika mwili wa binadamu inakaa wapi, hajui. Kila akitaka kutoa roho lazima muulize Mungu, huyu roho yake iko wapi?
Mungu anasema yuko sehemu fulani, mtoe. Lazima aulize, ajui. Na Mungu kafanya hivyo makusudi. Sababu kuna malaika wana kazi maalum. Leo kuna malaika mmoja anaitwa Israfil. Huyu Israfil ndo amekabidhiwa lile paragumu lile la kupuliza siku ya kiyama. Akifanya wuu, watu wote wanakufa, alafu anafufuliwa na yeye, afu akifanya wuu, watu wote wanafufuka. Lile paragumu mpaka leo amelikamata huyu malaika, ajui kazi yake nini, kalishika tu. Angepewa binadamu huyo, sasa hivi kiyama tayari. Masu ungetaka utesti au sio? Ingekuwa kwani hili nini? Si unapenda kujaribu jaribu sie? Ingekuwa kwani hili nini, ngoja. Bu, aya, kiyama. Watu wote wangekufa. Kwa huyu kalishika hata ajui kazi yake ni nini. Huyu malaika Jibrili akawa anamlea kile kitoto kwa sababu kinaona ibada na chenyewe kinashindana na malaika. Malaika akiswali hapa, yeye anaswali hapa. Akiswali hapa mpaka akaonekana ibada zake ni nyingi kuliko za malaika. Akatungwa jina akaitwa Aba Sajida, baba wa kusujudu, hamna anayemshinda. Kamekuwa vizuri. Sasa siku hiyo akashakuwa kakoka barobaro kazuri. Mungu akatangaza mbinguni, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kumpeleka kiongozi katika ardhi. Khalifa, Mungu katumia kutumia neno amiri, katumia khalifa. Kwa lugha ya Kiarabu khalifa maana yake ni kiongozi anayekuja baada ya kuwa nyuma yake kulikuwa kuna mwingine, ndo khalifa. Ndo maana wakina Abubakar na Omar wote wanaitwa makhalifa. Sasa huyu hichi kitoto cha kijini kikasikia, kikaanza kuuliza malaika, eti Mungu anasema uko duniani huko, mimi sijui duniani ni wapi, lakini anasema anataka kumpeleka khalifa. Kwani kabla huyu anataka kupelekwa sasa hivi, nani alikuwa anaishi duniani? Malaika wakamwambia, walikuwa wanaishi babu zako na wajomba zako na shangazi zako wa kijini. Ikawaje? Wakazingua bwana, wakafanya fanya fujo, Mungu akaamua kuwaua wote. Kwa hiyo huyu anataka kuumbwa, huyu atakuja kuwa kiongozi badala babu zangu na bibi zangu. Akaambiwa ndio, akasema sikubali. Bifu likaanza hapo sasa. Sikubali, nitakula naye sahani moja, hawezi kuja kuchukua uongozi wa babu zangu kati mimi nipo. Kwa nini Mungu asinipe mimi uongozi? Anataka kumpa huyu, sikubali. Basi Mungu anasikia. Mungu akawatuma malaika kuja kuchukua udongo katika ardhi. Kwa kisa kirefu, sio mada yangu hapo. Udongo ukachukuliwa, akatengenezwa baba yetu Adam. Wakati baba yetu Adam anaumbwa, alikuwa kama tufe fulani limekaa. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Aliwekwa kama tufe, kama mpira. Sasa yule jamaa alikuwa yeye kila akienda akirudi anaangalia, asema ni wewe ndio unakuja kuumbwa uje kuniongoza mimi, ngoja tuone. Mwisho Mungu akamtengeneza baba yetu Adam alivyomuumba, wanafakhana fihi min ruhina, Mungu akampulizia roho. Wakati ulikuwa mjadala kule, malaika walikuwa wanasema Mungu usiumbe tena kiumbe mwingine atamwaga damu kama majini. Mungu akamwambia nitaumba tu. Kwa alivyomleta kwa kisa kirefu, Mungu sasa akawaambia malaika, nitajieni majina ya vitu hapa, wakashindwa kutaja. Akaambia Adamu, watajie majina ya hivi vitu. Alivyotaja akaambia, kwa sababu huyu ni mwalimu wenu, sasa usjudu li Adama, msujudieni Adamu. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa ibilisa aba wastakbara. Sikilizeni niwaambie, Mungu hajawahi kumwadhibu mtu kwa sababu amefanya maasi. Mungu hamwandikii mtu dhambi kwa sababu mtu kazini, la. Mungu hamwandikii dhambi mtu kwa sababu kasema uongo, la. Mungu hamwandikii dhambi mtu kwa sababu ameiba, la. Mungu anaandika dhambi kwa sababu uliidharau ile dhambi na kuiona ndogo. Dharau. Yani umefanya sasa zinaa, halafu hukutubia wala kufanya chochote, ukaenda kurudia tena au ukaacha tu, yani imepita tu, Mungu ndaona kumbe wewe ni jeuri. Ndio maana utaona hapa hata Ibilisi, Mungu aliposema msujudieni Adam, wakasujudu isipokuwa Ibilisi alikataa. Wote malaika walisujudu, Ibilisi aligoma. Mungu akumwambia wewe, nimekwambia usujudu, umekataa, toka. Alimuuliza wama mana'aka an tasjuda, kwa nini hujasujudu? Alimpa nafasi, jielezee kwa nini hukusujudu. Bado Mungu hajamwandika dhambi wala hajamwandika katika watu waovu. Majibu sasa yaliyokuja ndio yakasababisha Mungu amtoe katika imani yake. Akasema aasjudu liman khalaqta tina, huyu umemuumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto, mimi ni bora kuliko yeye. Dhambi ya kwanza Duniani dhambi ya kwanza mbinguni iliyofanyika ni dharau na kibri. Dhambi ya kwanza ni dharau na kibri. Ukiwa una dharau dharau, ukiwa na kibri, wewe rafiki yako Ibilisi, kwa sababu huyu mtoto tunamzungumza hapa ndio huyu Ibilisi mnaomsikia leo. Alipogoma kusujudu, Mungu aliposikia kwamba jamaa kaleta kiburi, Mungu akamwambia basi ondoka na ninakupa laana kuanzia leo. Akasema Mungu, mimi niko tayari kuondoka, lakini ninaombi. Lipi? Niache niishi mpaka siku ya Kiyama, nikuonyeshe huyo kiumbe unayemuona bora, nataka nikuonyeshe kama atakujua. Hakujui tena wala hakufuatilii, hatakuwa na mpango na wewe. Mungu akamwambia nitakuweka mpaka siku maalum. Ndio maana jini mmoja ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 5000, jini mmoja. Na akifika miaka 5000 ana uwezo wa kujivua gamba akarudi tena miaka 18. Jini mmoja. Tulialikwa siku moja, Sharifu anakumbuka, nyumbani kwake, alitualika tukale chakula cha mchana. Tulienda kwenye muhadhara kama hivi, akatuambia njoni mje kula kwangu leo. Tumekwenda pale, bibi anatuambia kabla ya kula naomba niwaambie tatizo langu. Lipi? Akasema nina mjukuu wangu hapa. Huyu mjukuu wangu ana shetani mkali sana, akipandisha hatuelewani. Wakati anatuambia sifa za mjukuu wake, mara mjukuu wake akapandisha shetani, alikuwa chumbani, akaja na fujo pale. Bibi akaambia shetani una adabu, siku zote unatupandishia sisi. Sasa leo kuna wageni hapa, una adabu, hata kusalimia usalimii, kuna wakubwa zako hapa. Yule jini akauliza akiwa kichwani, mkubwa wangu hapa nani katika nyinyi? Yule bibi akasema mimi hapa mkubwa wako. Akamuuliza una miaka mingapi? Bibi akasema mimi nina miaka 70, unanipata eh? Yule jini akacheka sana. Akasema mimi mtoto wangu wa kwanza na miaka 2500. Sasa wewe huwezi kunipata mimi. Kwa jini anaweza kuishi miaka mingi sana. Sasa huyu jini Ibilisi akashushwa, akasukumwa kuja duniani akiwa na laana za Mungu. Alipofika duniani akaanza kuwatafuta wenzake, kwa muda haututoshi, lakini hata kipengele kimoja hapa cha nukta ya pointi, akawakusanya majini wenzake ambao walikimbilia baharini, walikimbilia wapi, akaambia jamani, mimi nimekuja kama mtetezi wenu. Nini? Akasema jambo la kwanza, kuna kiumbe atakuja hapa atatutawala, tunatakiwa tupambane naye asiweze kutawala. Nani? Akaambia tayari kaumbwa, yuko huko mbinguni. Jamaa ana akili nyingi kweli kweli, jamaa ni msomi, jamaa anajua vitu vingi. Kwa hiyo akija hapa tumdhibiti. Tunamdhibiti vipi? Akasema tusimsubiri hapa, mtu amfate huko huko akamporomoe, amkorofishe na Mungu wake. Hatua ya kwanza tumgombanishe baina yeye na Mungu. Mungu akimchukia na yeye atampalana, akimpalana akimshusha, tunapambana wote huku. Nani ataenda? Akachaguliwa jini mmoja aitwa Al-Khannasi. Story ndefu sana. Huyu Khannasi maumbile yake ni ya nyoka, akajiviringisha katika umbile la nyoka akaenda. Ndio maana wanachuoni wanasema ukiwa wewe unaotaota sana nyoka kwenye ndoto zako, wewe una jini huyu anaitwa Khannasi. Na mtu yeyote kama kashawahi kuota nyoka, kama yuko mtu hapa kashawahi kuota nyoka, basi ana mambo matatu. Jambo la kwanza, kama umeota nyoka, hakuna jambo lolote kwenye maisha yako utakaolifanya likaenda. Mambo yako yote yanakuwa ovyo ovyo. Uongo kweli? Mpo hapa mliota nyoka. Huyo nyoka huyo kaja kukuondoa kwenye maisha yako. Kama umeota nyoka utakuwa ni mtu mwenye wasiwasi mwingi sana. Kwa hiyo nyoka akaenda akakajiviringisha kwenye mti fulani hivi kule peponi, ambao Allah aliwaambia Adam na Hawa, huu mti msiukaribie, msile matunda ya mti huu, wala takraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimina. Allah alimwambia msile matunda mti huu, mtakuwa katika watu waliojidhulumu nafsi zao. Yule nyoka akaenda kwenye mtunda huu mti ule ule akajiviringisha. Sasa Adam na Hawa wakiwa wanapita peponi, wanafanya survey zao, wanatembea tu, yule nyoka akawa anaimba nyimbo. Zile nyimbo akiimba, mama Hawa zinamvutia zaidi, sauti ni nzuri, kama tunavyojua leo wanawake wanavyoathirika na sauti nzuri za watu. Kwa hivyo akawa akiimba, mama Hawa lazima asimame. Adamu anapita, mama Hawa anasimama, anasikiliza. Adamu yupo kule, akigeuka, we mke wangu vipi, twende bwana. Ah, basi mume wangu anaenda. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule nyoka akamwita jina Bi Hawa. Hawa akastuka, nani ananijua huku peponi mimi? Akasema wewe mwenzangu nani? Akamwambia sogea basi. Hawa akasogea. Kusogea yule nyoka akamwambia Bi Hawa, nataka nikwambie jambo. Lipi? Hivi unajua kwa nini Mungu akawakataza msile matunda mti huu? Sijui sababu. Akasema ukila matunda mti huu mtakuwa na nguvu, mtazaana, mtakuwa wengi. Nyinyi mko wawili tu, majini wako wengi, malaika wako wengi, wanyama wako wengi, mko peke yenu. Mungu anaogopa kwa sababu huyo Mungu mwenyewe nguvu zake za kuendesha uungu wake anazipata kwenye mti huu. Nyoka anamdanganya mama Hawa. Na ndio maana wanawake leo bila kudanganywa hawaendi. Hao hamuendi nyinyi.
Yaani mnatakiwa mpigwe pigwe viskendo, story fulani za kudanganya. Na mimi niwaambie, sisi wanaume ni waongo, waongo kweli, wala hakuna shida, ni kweli. Lakini uongo unatokana na nyinyi. Jamani, wanaume uongo kweli? Hawa ndio wanatusababisha sisi tuwe waongo. Sisi ni hakuna mtu mzuri kama wanaume bwana, tunapenda ukweli, ila nyinyi sasa ndio mnasababisha sisi tuwe waongo. Mfano sasa mimi namtokea mtoto wa kike nataka kumuoa. Binti, mimi nimekuelewa. Unaanza. Una mke? Nikujibu nini? Na mimi nakutaka. Nikujibu nini na mimi nakutaka? Nikwambie naye unikatae? Nakwambia sina. Ndo anapotuona waongo hao. Unafanya kazi gani? Nikwambieje? Natibua vyoo eh. Nikwambie hivyo. Na kama niko TRA. Ndo tunaenda hivyo. Basi wewe tena unaenda kwa shoga yako. Shoga nakwambia, ehe. Bonge la handsome, ehe. Na shoga yako naye anakuuliza. Lakini hana mke. Aka nitakuwa peke yangu, peke yako. Ingia sasa kichwa kichwa, unawakuta wenzako wao na wewe wanne. Alafu tunavyojua kuficha mambo yetu. We! Tunakuficha wewe, hajui mama yako wala babako. Yaani hata ile siku ya kuoa na wapanga tu, oya, huyu demu anajua mimi sina mke, kwa hiyo tulieni wazee. Na washikaji, unajua mashemeji walivyokuwa nafiki eh? Hakuna watu wabaya kama mashemeji. Yaani shemeji kwamba shemela uko peke yako, peke yako. Unakutana na watu wengine, tunakuwa waongo kwa sababu nyinyi ndio mnataka. Yaani wewe unaonaje? Mwanaume anakwambia nataka nikuoe, njoo nyumbani. Si ameisha? Maswali mengi mpaka wanaanza. Alafu niwaambie kitu kingine, nimalizie na pesha. Niwaambie kitu kingine hapa. Mwanamke kadiri unavokuwa mdadisi sana ndio unampa nafasi mwanaume nawe muongo sana ili akupate. Unajua sisi tuna mapenzi ya kweli, yani tunakuwa tunawapenda ujue. Yaani mimi nishampenda mtoto, nimekufa, nimeoza. Natamani awe mke wangu, alafu anakuja kuniletea swaga ukiwa na mke mistaki kama alafu mimi nakupenda nifanyeje? Namkataa tu mke wangu kiaina. Ili mradi nikupate wewe. Lakini wewe bana unanipenda mimi sijali. Mimi Muislamu na wewe Muislamu. Kama unanipenda njoo nyumbani, lete posa, maisha yaendelee. Usioje au mengine kutana naye huko huko, kwani akiwa na mke anakuzukana na kuoa mkewe? Sana kuoa yeye huyu. Uongo ni kitu kibaya sana, lakini wanaume wanasababishiwa. Si support wala sibariki uongo. Ni kitu kibaya sana. Lakini wakati mwingine nyinyi wanawake mnasababisha. Mama Hawa akadanganywa pale, akala lile tunda. Baada ya hapo ikabidi mzee Adam ashushwe duniani kwa sababu Mungu alikasirika. Aliposhuka ndio vita ikaanza hapo. Sasa nikwambie kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya wewe na majini uwashinde ni dua. Kama huna dua, wallahi wa billahi, wewe jini umuwezi, kwa sababu Allah akasema hawa jamaa tuwafanye maadui, alam ahdi ilaikum ya bani adam an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Nyinyi wanadamu msiwafuate mashetani, hawa ni maadui zenu. Sasa kumbuka, jini sisi hatumuoni, yeye anatuona. Unawezaje kupigana vita na mtu usiyemuona? Maana yake msaada wa Mungu pekee ndio unaoweza kukufanya ukashinda. Kwa taarifa yako, kuna watu wanakaa kwenye nyumba zao, wallahi mtu yuko yeye na mke wake na watoto wake wawili, kumbe kuna majini 1000 anaishi nao na yajui 1000. Wallahi nakwambia nyinyi mmejaza majini kwenye majumba yenu, hamjui jini ana njia nyingi za kuingia kwenye nyumba yako, na mnaishi nao, na chakula mnachonunua nyinyi mnakula ndicho anachokula wao. Ndio maana siku nyingine mnapika kilo 2 inawatosha, siku nyingine kilo 2 haitoshi. Mama unaanza kulaumiwa, leo umepikaje? Nimepika kilo zile zile, mbona mmekula na majini? Na haswa ikiwa mpigi bismillah katika kula kwenu ndo kabisa. Kuna watu hapa, wewe mwanaume unamuingilia mkeo, unaingia sambamba na jini. Allah anasema washarikuhum fil abwali wal auladi, shirikiana nao katika wake zao na watoto wao, katika mali zao na watoto wao. Yani kuna mtu hapa wakati wa ile kuingia kwenye ile safari ya kwenda zake Songea, mmenifahamu vizuri eh? Ile safari ya Songea, basi wewe unapanda mlima, mwenzako anashuka, yani wewe juu yeye chini, wewe mnaenda pamoja. Wallahi nawaambia kuna watu mnaenda pamoja na majini. Yaani huyo mke wako unaona unakutana naye peke yako, kumbe kuna mwenzako naye unachokifanya ndicho anachofanya. Wewe hujui. Wako tele kwenye majumba yetu. Leo tukiamua kusachiana, Ndio maana Sharifu, kuna nyumba fulani tuliwahi kwenda kufanya dua. Alipofika ananiambia ABALQAASIM, hapa tunapokelewa na kundi la majini, lakini wenyewe hawaoni. Yaani ndani kuna vijini vimezaliana kama vipanya. Kuna panya anaitwa, kuna siku moja Mtume alikuwa na swali, yuko kwenye tahiyatu ya mwisho, akaonekana panya amekuja na utambi wa moto wa taa ule, akautupa kwenye mkeka, ule mkeka ukaanza kuwaka moto. Mama Aisha aliona ile, akazima haraka haraka. Baada ya kuzima, Mtume akamuuliza, unamjua yule? Akasema simjui. Akasema huyu fuasi kamina jini, huyu sio panya, huyu ni jini. Kuna watu kwenye majumba yenu mna mapanya, mnawawekea sumu panya afi. Tena mwingine anamwekea sumu panya kwenye kitoweo, anakuta kitoweo kimeliwa na panya bado anadunda. Panya gani huyo? Unapata vurugu kwenye bati. Ukija kuangalia kapanya kamoja tu vurugu kama wako 1000. Hao ni majini mnaishi nao kwenye majumba yenu. Fanyeni dua za majumbani. Shida yenu wanakuja mashaka kama hivi hamwatumii, waiteni waje. Dua ya siku ya Ijumaa, dua uzabania, ni dua kubwa. Ningependa kila mtu ashiriki, at least utakwenda kuokoa mambo mengi katika familia yako. Tuseme insha Allah. Lakini dawa ya zilzala ni kiboko ambayo kama kuna majini kwenye nyumba yako anaokuambia dawa ya zilzala ukienda kuitumia ukaimwaga katika nyumba yako, zilzala ni dawa kiboko ya kuhamisha majini wapumbavu. Hata kama nyumba yako ina mapanya wa ajabu, ukimwaga hiyo dawa, kama panya kweli ndio atakayebakia, lakini panya jini lazima aondoke. Mama mmoja, nimalizia, alichukua zilzala akaitia nyumbani kwake kwenye sinki la choo, akatia kwenye sinki la choo, akatia sijui wapi, mwenyewe anajua mwenyewe. Alivyofanya hivyo, siku mtoto wake mmoja anakwenda kukoga, akaliona joka kubwa limetoka kwenye choo linatafuta sehemu ya kwenda. Mama yule anasema kuna suka ka sitting room, wanaangalia TV, waliwaona panya wamejipanga mstari wanakimbia nje, panya kama 30 vinakimbia. Zilzala imewakimbiza. Chukueni zilzala, sikilizeni dua ya zilzala, lakini pia tuingie katika dua ya Zabania siku ya Ijumaa ili tukajiokoe kwenye maisha yetu. Tuseme insha Allah.